Tumsifu Yesu Kristo. Kristo, msalaba wa Kristo. Kwa jina naitwa Sister Euphrasia Mungira, mama mkuu wa Masista Mtakatifu Gemma Galgani wa Jimbo Kuu la Dodoma. Asubuhi ya leo nimependa kufika hapa kuzungumza nanyi kuhusiana na karama za shirika la Mtakatifu Gemma Galgani, na mojawapo kubwa ambayo imenifanya leo nizungumze nanyi ni kuhusiana na shule zetu, huduma tunazozifanya za shule. Sisi kama Masista Mtakatifu Gemma Galgani tunafundisha elimu dunia, tunafundisha elimu ya roho, elimu dini, na tuna shule zetu tunazozimiliki wenyewe, lakini pia tuna shule nyingine tunazofanya utume kwenye hizo shule. Tuna hosteli pia tunazozihudumia. Kama shirika tuna shule mbalimbali, na leo kama nilivyosema nimekuja rasmi ili kuzungumzia shule ambazo tunaziendesha, shule za shirika la Mtakatifu Gemma Galgani. Kwa namna ya pekee nitazungumzia shule mbili, pamoja na kwamba tunazo shule nyingi za msingi. Kuna St. Gemma Galgani Kondoa, St. Gemma Galgani Arusha, kuna St. Gemma Galgani Tanga, kuna St. Gemma Galgani Njombe. Kwa kweli ziko sehemu mbalimbali, kuna Dar es Salaam kule Mlandizi, lakini leo nimejia shule ya St. Gemma Galgani Pre and Primary School, iko Kikombo, Dodoma, karibu kabisa na majengo ya Faya ya kabla hujafika kwenye mji wa kiserikali. Lakini pia pamoja na kuzungumzia shule ya msingi, nitazungumzia pia shule ya sekondari. Itakuja nitawaeleza. Kwa sasa hivi acha nianze na shule ya msingi. Shule ya msingi Kikombo imeanza mwaka huu 2025. Tumeanza kwa ajili ya kutoa elimu kwa watoto wadogo. Tunao watoto wa baby class, tuna watoto wa pre-unit, lakini pia tuna watoto wa class 1 na tunategemea kuwa na watoto wa class 2 mpaka class 7. Majengo yamekamilika, vifaa vyote vimekamilika. Tunaanza sasa kufanya enrollment ili mwaka kesho 2026 basi tuanze, tuendelee, maana tumeshaanza, tuendelee kabisa kutoa elimu hiyo. Shule yetu ya Kikombo lengo lake hasa ni nini? Shule yetu ya St. Gemma iliyoko Kikombo, lengo lake hasa ni kumsaidia mwanafunzi aweze kujikomboa katika elimu, lakini apende kusoma na kujiendeleza na kujitoa katika ujinga. Baada ya kufanya haya yote apate mafanikio. Moto ya shule yetu nasema education, love and success. Ukiunganisha vitu hivyo vyote vitatu ambayo ndio moto ya shule, unapata maana halisi. Mwanafunzi huyu tunampa elimu, elimu hiyo iweze kumtoa kwenye ujinga, education. Lakini atatokaje kwenye ujinga? Lazima apende, apende kujifunza, apende kujiendeleza, apende kutumia vipaji alivyonavyo kwa ajili ya kumsaidia kupata elimu zaidi, na ndipo hapo atakapopata mafanikio, atafaulu vizuri katika masomo yake. Lakini katika masomo tu, atafaulu pia katika maisha. Ndio lengo kubwa la sisi kama shirika kuianzisha shule hiyo na kuipa moto huo, tukiunganisha kwamba education, love and success. Ukiingia katika shirika pia, hiyo ni moto ambayo Mtakatifu Gemma katika maisha yake aliiamini sana, kwamba elimu ili msaidie mtu lazima kwanza apende, na ili aweze kufanikiwa katika yote lazima akubali kufanya, akubali kwa hali zote kutumikia kile alichonacho, manake kutumikia elimu. Hivyo basi kama shirika tumeona ni vema tukawasaidia wazazi wa upande wowote ule kuwaweza kuwapatia watoto wao elimu. Fika shuleni kwetu Kikombo, kuna walimu wazuri, si wazuri wa sura tu, wenye maadili mazuri, walimu mahiri wanaofundisha bila wasiwasi, wanaojiamini. Na walimu hao kwa kweli tumewapata kwa njia halali, njia halisi kabisa, kwa kuwafanyia interview na wamepita. Cha kwanza kabisa, ili mwalimu aweze kufanya vizuri au aweze kuwa mwalimu mzuri katika shule yetu, tumeona kweli huyu mwalimu, je, ana upendo?
Alafu ana uwezo wa kufundisha, alafu anajiamini, alafu yuko tayari kudeliver material alizonazo kwa ajili ya wanafunzi. Lakini je, mwalimu huyo yuko tayari kuwasaidia wanafunzi ili waweze kufanya wao wenyewe, yani mwanafunzi aweze kuwa na uwezo, yani ile thinking capacity ya mwanafunzi. Mwalimu anaweza kumsaidiaje mwanafunzi ili thinking capacity yake iwe kubwa? Kwa hiyo Kikombo ndio jibu lako. St. Gemma Galgani. Lete mtoto wako pale, utashangaa. Mazingira ya shule ni mazuri, yanavutia. Ukiangalia mazingira ya shule yanamwezesha kabisa mwanafunzi kusoma akaelewa. Kwa madarasa yaliyopo, kwa uwezo wa mwanafunzi kusoma, hata kama uwezo ni mdogo ataelewa tu kwa sababu ya umahiri wa mwalimu, uzuri wa mazingira na pia nyenzo za kumsaidia mwanafunzi kusoma na kuelewa. Kuna picha mbalimbali zinazomsaidia mwanafunzi aweze kujifunza na kuelewa vizuri. Anachokiona mwanafunzi ili aweze kusoma vizuri, aone kitu kwa macho, lakini pia akishike kwa mkono, alafu akisome katika maandishi, na ndicho kilichopo. Picha za kutosha zinazomwezesha mwanafunzi kusoma na kukumbuka alichokisoma. Mlete mwanafunzi St. Gemma Galgani Pre and Primary School, hutajutia kumleta mwanafunzi. Mazingira ya michezo yapo ya kutosha. Mtoto anajiachia na kuwa huru. Katika mazingira hayo kuna vitu mbalimbali, vitu halisia, real thing, ambacho mtoto akishika anajua, oh, this is a ball. Anaenda anaangalia mtu, oh, this is a mango tree. Sio ile tu ya kusoma kwenye picha mango tree, lakini pale St. Gemma Galgani iliyoko Kikombo anaona vitu hivyo vyote. Mazingira ni mazuri, mazingira mapana kwa kujifunza, kwa kucheza, lakini pia wanafunzi hawa wanafundishwa elimu ya Mungu. Wanafundishwa elimu ya Mungu, wamfahamu Mungu, pia wana hofu ya Mungu katika uchanga wao, katika udogo wao. Mwanafunzi anaelekezwa namna gani ambavyo anapaswa kujifunza na kumfahamu Mwenyezi Mungu muumba wake. Shule yetu inawakaribisha sana wazazi. Fikeni muone, hutajutia kumleta mwanao katika shule ya St. Gemma. Tunao usafiri, tuna magari ambayo yanakusanya wanafunzi kutoka pande zote za Dodoma. Mwanafunzi anakuja shuleni, anajifunza vizuri na anarudi nyumbani akiwa katika hali ya usalama bila wasiwasi. Vyombo vya usafiri vipo. Pia katika huduma mbalimbali tunazozitoa pale shuleni, tuna huduma ya maji ya kutosha, na wanafunzi pia wanafundishwa namna gani ya kutumia maji. Kuna bustani pia za mboga. Mwanafunzi anafundishwa asile mchicha bila kujua mchicha unatoka wapi. Asile mayai bila kujua kuku anapatikanaje. Kwa hiyo wanachojifunza wanafunzi wanakiona kwa macho. Mlete mwanao St. Gemma Galgani Pre and Primary School, hutajutia mzazi. Basi kwa ujumla pia tunashukuru, tuna uhusiano mzuri sana na majirani zetu walioko pale St. Gemma Galgani Pre and Primary School Kikombo, majirani wanaotuzunguka. Kwa hiyo mwanao hatakuwa mpweke. Mwanao atakuwa na majirani, atakuwa na wanafunzi waliotoka sehemu mbalimbali wanaofundishwa namna gani ya kuishi kwa upendo. Education, love and success. Love hiyo mtoto anaendelea nayo katika kujifunza. Kwa nini mwalimu anazungumza kuhusu love? Which love is the teacher talking about? Mtoto hawezi kushindwa kumuonyesha mwenzake upendo, kwa sababu katika kujifunza elimu ya dini watajua kwamba kumbe tunapaswa kumpenda mwenzangu kwa sababu ana sura na mfano wa Mwenyezi Mungu. Yeye ameumbwa na Mungu, mimi pia nimeumbwa na Mungu. Vipindi vyote vinafundishwa shuleni, masuala ya darasani, vipindi vya darasani vinafundishwa kama kawaida, vipindi vya michezo nje wanafunzi wanafundishwa kama kawaida, vipindi vya maendeleo, kazi za mikono, extra curriculum, mwanafunzi anafundishwa kama kawaida. Mwanao hatashindwa kuosha chombo alichotumia kula, mwanao hatashindwa kusali kabla ya kula na baada ya kula, mwanao hatashindwa kumwambia mwenzake sorry, kwa sababu yote haya anafundishwa. Kwa leo nadhani kwa St. Gemma Galgani shule ya msingi iliyoko Kikombo, labda niishie hapo, kwa sababu nina hamu pia Ya kuelezea, nimezungumza kuhusiana na shule ya sekondari. Nadhani wengi pia watakuwa wanatamani kujua kitu gani kinachozungumzwa kuhusu shule ya sekondari. Sasa kifuatacho ni shule ya sekondari. Sikiliza kwa makini. Tuna shule ya sekondari inaitwa Mwalimu Nyerere Secondary School. Iko Kongwa. Karibu utusikilize pia.